Ili kipawa chako kizalishe kitu kizuri, lazima udumu kwenye maombi. Ni mwimbaji, we ni mtume, we ni mchungaji, we ni mwinjilisti, we si una kipawa chochote. Ili kipawa chako kizalishe kitu kizuri, lazima udumu kwenye maombi.
Amen.
Kudumu katika kuomba kunakupa nafasi ya kufanikiwa katika jambo ulilomwomba Mungu kwa muda mrefu.
Amen.
Lakini kutodumu kunafanya kucheleweshewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kama Mungu alitaka kupe kesho, usipodumu katika maombi utacheleweshewa, yamkini usipewe kabisa, kwa sababu unapoomba maombi yanatengeneza imani ya kupata nini? Kitu kwa Mungu.
Mm.
Lakini kutoomba kunatengeneza hofu ya kujikatia tamaa. Ndio maana matatizo yapo hayapingiki na tutakutana nayo. Lakini kitu gani kitatupa ujasiri wa kukaa na kustahimili katika majaribu au katika changamoto tunazozipitia duniani? Ni vile tunavyodumu katika nini? Katika maombi.
Mm.
Kwa hiyo kadri unavyodumu katika kuomba ndivyo unavyojiongezea nafasi kwa Mungu kupewa tumaini jingine.
Mm.
Ndio maana wengi, sio kwamba waliokoka hawana matatizo, wanayo, lakini kinachowasaidia na kinachowabeba, wanakaa katika maombi.
Mm.
Mungu anaweka tumaini la kwamba kesho nitapata, hata kama leo nitakosa.
Mm.
Lakini wale, angalia wagonjwa ambao hawana Yesu, unakuta anajikatia tamaa, mimi ni wakufa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini anakata tamaa? Kwa sababu ndani yake hakuna kinachodumu cha kimungu. Kwa hiyo ili maisha yako yapite kwenye njia za Mungu, lazima udumu katika kuomba.
Mm.
Lakini pia ili tuone maongezeko, kwa sababu kudumu kuomba kunaleta maongezeko ya kila maeneo.
Amen.
Kwenye huduma tutaongezeka, kwenye uchumi tutaongezeka, kwenye familia tutaongezeka, tutakuwa wabunifu wa mambo ya rohoni. Kwa nini? Tumedumu katika kuomba. Kwa hiyo anaposema dumuni sana, manake kuna vitu ambavyo vitakufanya usidumu. Ndio maana mtu yuko tayari akaacha ibada akaendelea na shughuli zake. Kwa nini? Mwili uko mbele, uko kipao mbele, anasema nikaache ile biashara, iwezekani.